Are you okay?
Yeah.
Ina uhalisia wa maisha yetu. Usikoe tu yani, mtoto anauliza.
Jinsi unajua tunavyoimba, mtu anaweza kaona kwamba huyu jamaa kajimba yeye kabisa, lakini mara nyingi inakuwaga sio hivyo.
Okay.
Zipo baadhi ya nyimbo zinahusu kabisa maisha yetu au maisha yangu. Lakini zipo nyimbo zingine ni vibe tu kwa ajili ya watu wanataka kusikiza muziki mzuri. Lakini of course wapo watu wanapendana huko, yani mtu mpaka akikoa watu wanamuuliza uko sawa. Kwa hiyo lazima tu kama pia wapate kitu chao.
Okay.
Lazima wapate dedication ambayo watakuwa na enjoy na kitu kama hicho.
Ni nadra sana kuona collaboration ya Beka Flavour na msanii international. Huamini sana kwenye hizo issue, imekuwa kumekaje?
Zipo baadhi ya collab ambazo nimefanya na watu wa nje ambao nafikiri kwenye albamu yangu, kama umesikiza albamu yangu ya Firstborn, utakutana na collab nyingi mule za nje.
Okay.
Kuna collab Nigeria, kuna collab Kenya. Zipo.
Magacho.
Yeah.
Fresh. Umekuja Njombe. Wana Njombe wategemee nini kutoka kwa Beka kama Beka? Out of burudani ambao wanaionaga tu kwa wasanii wengine.
Kikubwa unajua kutoka Dar mpaka huko sio swala dogo.
Na kusoma.
Ni distance sana. Kwa hiyo nafikiri kama nilikuja 2018 mpaka leo 2023, kipindi kirefu sana. Kwa hiyo wana Njombe wote, kikubwa nawaambia ni leo, sio ya kukosa kabisa. Tukutane pale
Mido Park.
Mido, tukutane pale Mido Park kuanzia mida hiyo saa 12, saa 1, saa ngapi, kitawaka kikweli, kitawaka. Kwa hiyo kikubwa watu leo waje kwa wingi pale Mido, tutaua.
Okay.